Karibu tena katika dawati la habari kuu la Daily News Digital. Leo dawati la habari kuu la Daily News Digital tuko hapa katika uwanja wa kimataifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, uwanja wa zamani Terminal 1, ambapo Watanzania wanashuhudia ujio wa ndege aina ya Boeing 737 Max 9 iliyotokea huko nchini Marekani. Ujio wa ndege hii unaifanya Tanzania kuwa na ndege 14 ambazo zilijiwekea mikakati ya kununua ndege mpya kati ya 16. Leo hii kama ilivyokuwa ada katika kukabidhiwa ndege hii aina ya Boeing 737 Max 9, Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango ndiye aliyekuwa ni mgeni rasmi katika shughuli hii.
Fanyeni kazi kibiashara kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu zinazosimamia sekta hii. Napenda niwakumbushe kuwa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 ibara ile ya 58A na H kipengele cha kwanza hadi cha pili inatutaka kuliimarisha shirika letu la ATCL na sekta usafiri wa anga kwa ujumla. Kwa hiyo tuhakikishe tunafikia na kuvuka malengo yaliyowekwa katika ilani. Kwa mfano, bado kuna malalamiko ya wateja wa ATCL kuhusu huduma za usafiri ikiwemo kuahirisha safari au kusogeza mbele muda wa kuanza safari. Na kuna kelele nyingi sana, Mheshimiwa Waziri, kiwanja cha ndege cha Mwanza na vinginevyo. Kwa sababu hiyo, Mheshimiwa Waziri, baada ya kupokea ndege hii mpya, matarajio ya Watanzania ni kuwa sasa shirika letu la ndege ATCL sasa watamaliza kabisa kero hiyo ya kuahirisha au kufuta safari. Wizara ya Uchukuzi ifuatilie kwa karibu ubora wa huduma zinazotolewa na shirika letu la ATCL. Aidha, ni vema idara ya ununuzi wa vyakula na viburudisho ndani ya ndege za ATCL ihakikishe inatoa kipaumbele kwa bidhaa zinazozalishwa hapa nchini ambazo zimethibitishwa na TBS ili kuweza kukuza kipato na ajira za wajasiriamali na wazalishaji wa Tanzania.
Na la pili ambalo aliliwekea mkazo mkubwa ni kupunguza gharama za mizigo.
Nimepokea changamoto ya gharama kubwa ya usafirishaji wa mizigo kwenda nje ya nchi katika viwanja vyetu. Kiwanja hiki cha Julius Nyerere, Kilimanjaro na Abeid Amani Karume kule Zanzibar, ikilinganishwa na viwanja vya ndege vya nchi jirani, lakini pia gharama za kusafirisha mizigo kwa kutumia ndege za mashirika mengine duniani. Kwa hiyo napenda kuelekeza Wizara ya Uchukuzi kwa pamoja na Wizara ya Fedha washirikiane na wenzao wa Zanzibar ili kuchambua na kubaini kiini cha changamoto hii na kupendekeza hatua zinazopaswa kuchukuliwa. Hebu tazameni hizo tozo na kodi mbalimbali. Sio wengine wanasema kuna landing fees, kuna navigation fees, kuna agent fees. Hebu mfanye uchambuzi wa uhakika na mlete mapendekezo serikalini.
Mke wangu, hatimaye ujenzi wa nyumba yetu umekamilika.
Beam Life ni bima ya maisha toka NIC Insurance, ndio msingi wa kufanya malengo yako ya kesho kuwa kweli. Beam Life, kesho inaanza leo. NIC, sisi ndio bima.
Leo Tanzania imetengeneza historia ya kuzindua ndege mbili ndogo aina ya Cessna 172S ambayo itaweza kusaidia kuondoa changamoto za kupeleka Watanzania kwenda nje kusomea urubani na wahandisi wa ndege.
Tanzania inaendelea kuwa na uhaba wa wataalamu katika sekta ya usafiri wa anga, hasa marubani na wahandisi wa ndege kutokana na sababu mbalimbali. Nitataja sababu sita. Sababu ya kwanza, Mheshimiwa mgeni rasmi, Gharama ya kusomea urubani nje ya nchi ni wastani wa dola 100,000. Kwa hiyo kwa shilingi za Kitanzania inakuwa kati ya milioni 200 mpaka milioni 300. Hivyo Watanzania wengi hawawezi kumudu gharama hizi. Maana yake kwamba inabaki sasa ni taaluma ya watoto wa matajiri tu. Je, Tanzania tuna matajiri wangapi? Lakini pia serikali kutokuendelea kutoa ufadhili wa mafunzo ya fani ya urubani na uhandisi kwa muda mrefu. Miaka ya nyuma serikali ilikuwa inatenga fedha inasomesha. Lakini pia ni kustaafu kwa wataalamu wazoefu. Wengi wamestaafu, hata katika waliosimama pale utaona wengi wao ni watu wazima. Lakini pia Mheshimiwa mgeni rasmi, sababu ya nne inayoleta changamoto ya wataalamu hawa ni baadhi ya wataalamu kwenda kufanya kazi nje ya nchi kutokana na maslahi. Na sababu ya tano ni ukosefu wa vyuo vyenye sifa ya kutoa mafunzo haya hapa nchini. Lakini sababu ya sita ni kuongezeka kwa mashirika na kampuni za utoaji huduma wa usafiri wa anga hapa nchini. Kwa hiyo demand imekuwa kubwa.
Kwa taarifa zaidi za kitaifa na kimataifa, fuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook. TSN ni zaidi ya habari.